This generation mahali tuko haswa this uchumi yenye tuko saizi, tunaelewa kweli uchumi ni mbaya, lakini upaswi kusikiza maneno ya mtu. Unapaswa kufocus in your mind. Kama mimi Gen Z, mimi kijana sikuwa najua any opportunity, lakini kwa siku ya leo yenye nimekuja kutrainiwa vizuri. By the way, mimi niko 24 years, I'm still young. Nilimaliza shule 2018 but sijaifanya any job. Last week nikasema kuna kitu ikanikujia kwa mind yangu, napaswa kufanya kitu fulani ndo nijikaze kama mimi Gen Z, la sivyo nitategemea nani? Hakuna. Sasa leo venye nimefunzwa vitu nyingi haswa. Kuna kazi, kuna opportunity haswa sisi vijana sana sana. Kuna mavijana huwa wanaenda kukunywa pombe, wanatumia maradhi, vitu mbaya mbaya, kuna wanaenda kutumia bangi, wajui kuna maana ya that opportunity ya kazi. Kuna kazi huku, kuna kazi, lakini ni sisi vijana hatujitumi, tunategemea tu wazazi. Oh, mzazi nipea credit, oh, mzazi nataka chakula, oh, mzazi na hiyo si mzuri by the way. Kwa sisi vijana tunapaswa kukuwa strong na tunapaswa kukuwa watu the leader kwa family kama sisi vijana, haswa sisi age yetu yenye tupo. Alafu sisi vijana tena tuache maneno oh, ilikuwa ikaenda. Hiyo si mzuri kwa sisi vijana. Tunapaswa kuachia hawa wazazi wetu wa kitambo, hiyo iliisha.